Waliporejea kazini Oktoba mwaka uliopita, walionekana kuwa na majuto, kilio chao kikiwa kupewa nyongeza ya mshahara kwa kati ya asilimia 50 hadi 60. Ingawa mahakama ya rufaa ilifutilia mbali nyongeza yoyote, wadau wa elimu walielekezwa na Rais Uhuru Kenyatta kukubaliana jinsi mzozo wa mishahara ungetatuliwa. Miezi 9 baadaye, KNUT na tume ya TSC zimeafikia mkataba ambao badala ya kuongeza fedha zozote unahakikisha mishahara na marupurupu ya sasa yana kinga ya kisheria.
It has provided a basis for future negotiation of CBAs between the parties.
This historical achievement, which opens ways for us to engage even further for a more prospective, a more beneficial, a more promising future of the teachers of Kenya.
Mkataba huo uliweka wazi kwamba mishahara ya walimu isalie kama ilivyo kati ya 16,000 hadi 144,000. Hata hivyo, mkataba huo unaeleza kwamba kuanzia mwezi ujao, TSC na KNUT zitaanza mchakato wa kutafuta mkataba mpya utakaotekelezwa kati ya Julai mwaka wa 2017 hadi Juni mwaka 2021.
We both mutually agreed to work determinedly to restore harmonious industrial relations, which is what we desire as teachers.
Kwa sasa KNUT haiwezi kuitisha mgomo wowote kuhusiana na mishahara hadi mkataba mpya uafikiwe na pengine serikali idinde kuutimiza. Sam Gituku, Citizen Nipashe.